Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Jioni ya leo nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa hapa siku ya jana na tukaona Baba akitenda makuu, akiponya, akifungua, akikomboa, akiweka huru. Nasema sifa na utukufu zikamrudie. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa leo ni siku ya pili tukiwa mahali hapa, na kesho tutakuwa tunatamatisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumetoka katika huduma ama kanisa ya New Life sehemu za Kwandomo, lakini tukiwa na branch yetu sehemu za hapa Mjanaheri. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutakuwa na ibada mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Unayetamani kujua nasi kumpa Baba ibada, unakaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali pale, tusimbali kutoka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini tunajivunia kuwa chini ya mwongozi wa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel akiwa sehemu za Mavueni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uliyekuja ukiwa unatarajia Baba kupe tamanio la moyo wako jioni ya leo, mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tamani tushiriki neno la Mungu. Kwa majina naitwa Dorothy, nimeokoka. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Najivunia wokovu huu, maana ndicho kitu cha dhamana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tamani tushiriki neno la Mungu kutoka kitabu cha Hesabu. Kitabu ni cha Hesabu ama Numbers, mlango ni wa 21 mstari ni wa 4 mpaka mstari wa 9. Kitabu ni cha Hesabu mlango ni wa 21 mstari ni wa 4 mpaka wa 9. Tasoma kwa jina la Yesu. Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori, wakapitia njia iliyoelekea bahari ya Shamu ili waizunguke nchi ya Edomu. Lakini njiani watu walikufa moyo. Basi wakaanza kumnung'unikia Mungu na Musa wakisema, kwa nini mmetutoa Misri tuje tukafie humu jangwani? Humu hamna chakula wala maji, nasi tumechoshwa na chakula hiki duni. Mstari wa 9. Hapo Mungu akapeleka nyoka wenye sumu miongoni mwa watu, wakauma hata Waisraeli wengi wakafa. Basi watu wakamwendea Musa wakamwambia, tumetenda dhambi kwa kumnung'unika Mungu na wewe pia. Mwombe Mungu atuondolee nyoka hawa. Kwa hiyo Musa akaombea watu. Ndipo naye Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, mtundike juu ya mlingoti, mtu yeyote atakayeumwa na nyoka akimtazama nyoka huyo wa shaba atapona. Basi Musa akatengeneza nyoka wa shaba akamtundika juu ya mlingoti. Kila mtu aliyeumwa na nyoka alipomtazama nyoka huyo wa shaba alipona. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wana wa Israeli wakaendelea, wakaanza na safari na kuendelea na safari wakiwa wanaelekea katika nchi ya ahadi ya nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika safari yao wakakumbwa na hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuwa hawana chakula, wakawa wanamnung'unikia Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanazunguka wanatamani kufika katika nchi ya Kanaani, nchi walioambiwa kuwa wanaenda kuimiliki. Ahadi ambayo iliyokuwa mbele yao ilikuwa ni kumiliki nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema wakiwa katika safari ya kuelekea katika nchi ya Kanaani, wakiwa njiani wakaanza kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wamechoka na ile safari. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hapa pia wakakuchoka na chakula walichokuwa wanakula, maana kilikuwa chakula duni. Bwana Yesu asifiwe. Wakamnung'unikia Musa, wakamnung'unikia na Mungu wakisema, kwa nini umetutoa katika nchi ya Misri? Kwa nini umetutoa katika nchi ya utumwa? Masaa umetufikisha katika eneo hili. Na masaa maandiko anasema wakaanza kumnung'unika wakisema, tutatoa wapi chakula? Sisi tutaendeleaje na safari? Tumechoka na safari hii. Hatuoni kana kwamba tunafika kule tunaelekea. Hatuoni kana kwamba tunafikia baraka zetu. Hatuoni kana kwamba tunafikia kule tumetamani kufika. E Musa, e Musa, heri turudi katika nchi ya utumwa. E Musa, tumechoka na safari hii, tumechoka na chakula hichi, tumechoka na mahangaiko haya, tumechoka na hali tunayoipitia, tumechoka na hali ngumu, tumechoka.
Sadaka nzuri ya makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka wenye sumu kali wale wana wa Israeli wakiwa safarini. Ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yahweh, ni wewe Yesu wangu. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe ninakutazama, ni wewe msaada wangu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu wangu, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe nakutazama, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe nishikilie, ni wewe msaada wangu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Dadi, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka wenye sumu kali wakawauma wana wa Israeli. Nyoka wenye sumu kali wakawahangaisha wana wa Israeli. Nyoka wenye sumu kali wakawauma wana wa Israeli. Maandiko yanasema nyoka wenye sumu walipowauma, hakuna jinsi wangeweza kuishi tena, hakuna jinsi wangeweza kuendelea na safari, hakuna jinsi wangepata uhai, hakuna jinsi wangepata uzima, hakuna jinsi wangeweza kupona, maana nyoka wenye sumu walikuwa wamewauma. Safari ya wana wa Israeli ikakomea pale, wengine wakaangamia, wengi wakaangamia mahali pale, wengi wakapoteza maisha mahali pale, wengi wakakufa mahali pale, maana kuna sumu na nyoka waliokuwa na sumu kali, waliowauma, waliowaangamiza, waliowauma na kuwakatisha safari yao, na kukatisha safari yao ya kuelekea katika nchi ya Kanaani, na kukatisha safari yao kuelekea kwa baraka zao. Maandiko yanasema wana wa Israeli walipoona nyoka wenye sumu kali wanawauma, walipoona nyoka sumu wenye sumu kali wameangazeka, walipoona maisha yao yako katika hatari, walipoona wanaenda kuangamia kwa sababu ya nyoka wenye sumu kali, wakamgeukia Mungu, wakamwambia Mungu, hakika tunaangamia, hakika nyoka hao watatumaliza, hakika nyoka hao wametuona tumaliza. Maana maandiko yanasema walikufa maelfu, walikufa wengi kupitia kwa ile nyoka wenye sumu kali. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, inua nyoka wa shaba, inua nyoka wa shaba Musa, inua nyoka wa shaba Musa, inua nyoka wa shaba Musa. Na yeye atakaye mwana nyoka aliye na sumu kali atakapotazama yule nyoka wa shaba, hakika nyoka yenye sumu hiyo haitamuua, hakika atapona, hakika atapokea uzima, hakika atakuwa msalama, hakika atakuwa mzima. Hata kama nyoka yenye sumu kali atakuwa amemuuma, hata kama nyoka sumu kali atakuwa amemuuma, atakapokuinua macho yake na kutazama nyoka wa shaba atapokea uzima. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wanaumwa na nyoka wenye sumu kali, wameumwa na nyoka wenye sumu kali. Maandiko yanasema Musa anaambiwa na Mungu, inua nyoka wa shaba, mweke katika mlingoti, na yeyote atakayemtazama yule nyoka, yeyote atakayetazama nyoka wa shaba atapokea uzima. Hiyo sumu haitamuua, sumu iliyoingia katika mwili wake haitaweza kumuua. Ninasema nini jioni ya leo? Katika madhabahu Yesu ameinuliwa. Yeyote anayemtazama, hajalishi ni sumu gani imeingia kwa mwili wako, hajalishi ni nyoka gani ameuma maisha yako, hajalishi ni roho gani imekufunga.
Haijalishi ni madhara gani amekupata, mtazame Kristo katika madhabahu haya, maana zaidi ya nyoka wa shaba ameinuliwa katika madhabahu haya tuliyomwinulia, na yeyote anayetazama anapokea msaada wa mbinguni kwa ajili ya maisha yake, anapokea msaada wa mbinguni kwa ajili ya afya yake, anapokea msaada wa mbinguni kwa ajili ya ndoa yake. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi masaa haya. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka wenye sumu kali wakauma wana wa Israeli, wakakatisha safari yao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema na wengi wakaanguka wakafa, wengi wakaangamia, maana nyoka wale walikuwa na sumu kali, weka wale walikuwa na sumu kali, nyoka wale walikuwa na sumu kali. Yeyote aliyeumwa na nyoka yule, hata angekimbilia daktari hangepata msaada, hata angelikimbilia waganga hakuna jinsi angepata msaada, hakuna jinsi angelipona, hakuna jinsi angeliweza kupokea uzima, hakuna jinsi sumu ingeweza kuondoka ndani ya mwili wake, maana nyoka wale walikuwa na sumu kali. Lakini maandiko yanasema Baba akamwambia Musa, inua nyoka wa shaba, inua nyoka wa shaba, na yote anayeinua macho yake kumtazama anapokea uzima, anapokea ushindi, anapokea uponyaji. Jioni ya leo Yesu ameinuliwa katika madhabahu haya, ameinuliwa mahali hapa. Wewe unapomkimbilia mahali hapa, haijalishi vifungo ulivyo navyo, haijalishi ni sumu gani iko katika maisha yako, haijalishi hali ulio nayo imekutesa kwa muda mrefu, haijalishi hali ulio nayo imekusumbua kwa muda gani, haijalishi magonjwa ulio nayo yamekuwa kwako kwa muda gani, haijalishi hali ulio nayo imekusumbua kwa muda gani. Baba anasema jioni ya leo, anayenitazama, anayetazamia msaada wangu, anainua macho yake na kunitazama, atapokea uzima, atapokea baraka, atapokea ushindi, atapokea neema, atapokea kibali. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa natafakari maneno haya, nilipokuwa natafakari maandiko haya, nikawa najiuliza ni nini connection, ni nini connection ya kutazama tu nyoka wa shaba? Ni nini tu connection ya kutazama nyoka wa shaba? Huyu ni mtu ameumwa na nyoka mwenye sumu kali. Huyu ni mtu ambaye maisha yake yako hatarini. Na Baba anasema hata usijitibu, usishughulike kutafuta tiba, usishughulike kutafuta msaada pengine, tazama tu nyoka wa shaba nawe utapona. Jioni ya leo pokea neema ya kumtazama Kristo kwa ile hali ngumu unayoipitia, kwa hiyo hali unayoona kana kwamba haiwezi kuisha kwako, kwa hiyo hali ya umasikini ambayo unaona kana kwamba haiwezi kuisha kwenu, kwa hiyo hali ya ujinga kwa masomo yako ambayo unamkimbilia hata walimu hawakuwa msaada kwako. Baba anasema mimi ni msaada wako, na katika mada hii Baba anaachilia msaada kwa yeyote anayemtazama. Wana wa Israeli walitazama tu nyoka ya shaba, aliyekuwa anahitaji msaada wa uzima, aliyekuwa anahitaji msaada wa kuponyaji, aliyekuwa anahitaji msaada wa uzima, aliupokea tu kwa kutazama, alipokea tu kwa kutazama nyoka ya shaba. Nasema nini jioni ya leo? Kristo ameinuliwa mahali hapa. Yeyote anayemtazama akihitaji msaada wake, haijalishi hali unayopitia, haijalishi ndoa imefikia kiwango gani, haijalishi biashara imefikia kiwango gani, wewe umefikia hali ya kufilisika, mtazame yeye awezaye kuachilia mwanzo mpya kwa biashara yako, mtazame yeye awezaye kuponya biashara yako, mtazame yeye awezaye kuachilia uzima kwa ndoa yako, mtazame yeye awezaye kuachilia uzima hata kwa masomo yako, mtazame yeye awezaye kuachilia uzima kwa afya yako. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi masaa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Wana wa Israeli wameumwa na nyoka mwenye sumu kali. Amen. Watapata wapi uzima? Watapata wapi msaada? Watapata wapi kupona? Uponyaji wao utatoka wapi? Formula Baba anatengeneza. Baba anatengeneza formula ya uzima kwa wana wa Israeli. Formula Baba anatengeneza ni kwa ajili ya kuponya wana wa Israeli walio katika hali ngumu, wanaoteseka na sumu kali wa nyoka aliyowauma, wanaoteseka na sumu walio ya nyoka iliyowauma. Baba anasema jioni ya leo, hayo mateso umepitia kwa muda mrefu, jioni ya leo yuko mahali hapa, unapomkimbilia na kutazamia msaada wake, anaachilia kwako, anaachilia msaada wake kwako, anaachilia uzima uliotafuta kwa muda mrefu, anaachilia baraka ulizotafuta kwa muda mrefu, anaachilia ushindi kwako. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Wana wa Israeli wakatafuta formula ya kujiponya wakakosa. Jinsi kuna mwingine ametafuta njia ya kuponya maisha yake akakosa. Jinsi mwingine ametafuta njia ya kustawi akashindwa. Jinsi mwingine ametafuta njia ya kubarikiwa maisha, akakimbilia hata waganga ndiposa biashara yake ifanikiwe, akakimbilia waganga ndiposa ndoa yake iwe na amani, akakimbilia waganga ndiposa ndoa yake iwe na upendo. Badala ya upendo, ndoa imezidi kuharibika. Badala ya Sumu ya nyoka ilimwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na yote ambaye hakuinua macho yake kutazama nyoka wa shaba aliyeinuliwa, aliyetundikwa katika mlingoti, basi yeye aliweza kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini uangamie ukiwa Baba ametumana mahali hapa? Kwa nini uendelee kuteseka Baba akiwa ametumana katika mji huu? Kwa nini ubaki katika kifungo? Tazama wana wa Israeli wote walioinua macho yao na kutazama msaada wa nyoka, walioinua macho yao na kutazama nyoka wa shaba, walioinua macho yao na kusema sisi tunatamani uzima, hatutamani kuangamia, hatutamani tukapotea, hatutamani kuishi hapa, tunatamani kuendelea na safari. Kuna safari iko mbele yako unatamani kuikamilisha. Kuna safari unatamani kuikamilisha ya maisha. Kunaye Baba awezaye kuachilia msaada wako kwako na nyoka wote waliokuuma. Haijalishi ni nyoka gani amekuuma, huenda ni hali ya maisha, huenda ni hali ya uchumi imekuwa kama nyoka wa sumu kwa maisha yako, huenda ni hali ya uchumi, biashara imekuwa na imeangamia, biashara inaelekea kuisha kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi. Mtazame Baba aweze kukuinua tena, mtazame Baba aweze kuachilia msaada kwako, mtazame yeye aweze kuachilia mwanzo mpya kwa maisha yako, mtazame yeye aweze kuachilia uzima kwako. Haijalishi madaktari wamesema nini, nyoka wale walikuwa na sumu kali, nyoka wale walikuwa na sumu kali, na yote aliyeumwa na nyoka wale hakuweza kuishi tena. Haijalishi ni madaktari wamesema ripoti gani, wamekupa ripoti gani kwa afya yako, wakasema magonjwa hayawezi kupona, wakasema huo uzima huwezi kuupata, magonjwa ulio nayo yatakupeleka kaburini. Yuko Yesu aliyeinuliwa mahali hapa, na yeyote anayetazamia uzima wake, yeyote anayetazamia uponyaji uliokuandama kwa muda mrefu, umekunywa madawa haujapokea uzima, umetenda kwa madaktari wakakuitisha pesa, ukatoa fedha nyingi, ukatoa fedha nyingi kwa ajili ya kununua madawa, ukatumia fedha nyingi ni kwa ajili ya kupata uzima. Huko uzima wa bali ya bure ambao Kristo ameachilia kwa yote anaokimbilia. Ziko baraka ambazo Baba ameachilia kwa yote anayetazama ya kwake kutoka kwake. Huko ushindi ambao Baba ameachilia kwa yote anayetazama. Sharti ni tu ni kuinua macho yako kumtazama Baba, kumtazama Kristo. Sharti ni kuinua tu macho yako, imani yako ukiwa umeielekeza kwake. Ukiwa umetoa imani yako kwa waganga, ukiwa umetoa imani yako kwa madaktari, ukiwa umetoa imani yako kwa wanadamu, maana akasema amelaaniwa yeye amtegemee mwanadamu. Unapoinua macho yako ukiwa unamtazama yeye, msaada wake akaachilie kwako jioni ya leo, na magonjwa yaliyokutesa kwa muda mrefu yeye aweze ayamalize kwa maisha yako, na hali iliyokusumbua kwa muda mrefu leo aikamalize kwa maisha yako, na hali ya vita iliyokusumbua kwa ndoa yako kwa muda mrefu, hiyo hali ya vita kwa ndoa Baba inyamazishe, Baba inyamazishe. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuinua tu macho kutazama nyoka wa shaba, sumu inayeyuka kwa miili yao. Hakuna dawa walikuwa wanatumia, hakuna dawa walikunywa, waliambiwa tu inueni macho yenu, tazameni nyoka wa shaba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Unapomkujia Kristo ukiwa na imani kuwa yeye anaweza kukupa mwanzo mpya kwa maisha yako. Unapomtazamia Kristo ukiwa na imani kuwa anaweza kuondoa vifungo kwako. Unapomkimbilia katika madhabahu haya ukiwa na imani kuwa yeye ni Mungu awezaye kukupa baraka ulizotafuta kwa muda mrefu, jioni ya leo akupe tamanio la moyo wako. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Sumu ikawahangaisha wana wa Israeli, sumu ya nyoka wakali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipotazama nyoka wa shaba, sumu ikayeyuka kwao. Unapomtazama Bwana Yesu katika madhabahu haya, hali iliyokutesa kwa muda mrefu iende kuisha. Unapotazama msaada wa mbingu, Daudi anasema ninainua macho yangu nitazame milimani. Je, mimi Daudi msaada wangu utatoka wapi? Je, mimi Daudi msaada wangu utatoka wapi? Daudi alikuwa ni mfalme katika nchi ya Israeli. Daudi alikuwa yeye ni mfalme, lakini anajua kuwa msaada wake hawezi kutoka kwa mwanadamu. Msaada wake ni kwa ajili ya afya yake, msaada wake ni kwa ajili ya vita vilivyokuwa mbele yake, msaada wake ni kwa ajili ya kupata ushindi, msaada wake ni kwa ajili ya kuwa na amani. Hautoki pengine, bali unatoka kwa Mungu, Mungu muumba wa vyote. Jioni ya leo, jioni ya leo, unapogeukia msaada wa mbingu, unapogeukia msaada wa mbingu, sumu zote kwa maisha yako Baba aziyeyushe katika jina la Yesu Kristo. Baba aziyeyushe sumu zote kwa maisha yako, sumu ya kukataliwa iliyokukumba, iliyokukamata hata kwa ndoa huwezi kukaa, sumu ya kukataliwa iliyoingia kwa maisha yako, hata kila unaponaolewa unaachwa, kila unapoolewa, roho ya kukataliwa ni sumu kwa maisha Hata unapoingia kwa ndoa, mume anakukataa, unasema huenda huyu mume si mzuri, unaenda unaolewa na mwingine, lakini wewe pia anakukataa. Unajaribu biashara mchana heri, unaona biashara iendelee, unasema huenda mchana heri si mahali pazuri pa kufanya biashara, unaenda unafungua biashara Malindi, na uko Malindi biashara pia inakataa, biashara inafilisika, maana kuna sumu iko ndani yako, maana kuna sumu iko ndani yako, maana kuna sumu iko ndani yako, hauwezi kufanikiwa. Unapeleka watoto kwa shule ya private ukisema huko ndiko atakapofanikiwa, maana shule ya serikali haiwezi kuwasaidia. Huko wametoa mapesa ili watoto wasome, lakini maana kuna sumu kwa maisha yao, kuna sumu katika maisha yao. Bado hata katika shule za private watoto wako wanafeli, watoto wako hawafanikiwi, watoto wako hawafanyi vizuri. Baba anasema mtazame jioni ya leo akaondoe sumu yoyote iliyo katika maisha yako. Baba anasema mtazame jioni ya leo akaondoe sumu yoyote yote iliyo katika maisha ya watoto wako, sumu iliyokukumba, sumu iliyoingia kwa maisha yako, Baba akayeyushe. Unapomtazama jioni ya leo, mpe Baba sadaka nzuri ya makofi unapoinuka kwa miguu yako masaa haya. Inukani kwa miguu yako masaa haya. Sumu iliyo kwa afya yako, magonjwa yaliyowashinda madaktari. Unaposogea kwa madhabahu ukitazamia msaada wa mbingu, Baba achilie uzima kwako katika jina la Yesu Kristo. Nyoka wa shaba wanapomtazama wana wa Israeli, sumu kali inayeyuka kwa miili yao, afya inawarudia, uzima unawarudia, baraka zinawarudia. Ninaona mtu aliyekimbilia kwa madhabahu haya akiwa anapitia laana, sumu ya laana Baba ietoe kwako, sumu ya laana Baba yeyushe kwako, akiachilia baraka kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ni sumu gani imekuzuia kukaa kwa hiyo ndoa? Baba anaenda kuinyosha hiyo sumu, sumu ya kukataliwa iliyokuzuia kukaa kwa ndoa, Baba anaenda kuiyeyusha unapomtazama jioni ya leo. Sumu ya kufilisika kwa biashara, umejaribu biashara mara mingi, umejaribu mara mbili, Baba anasema kuna mtu amejaribu biashara mara tatu, anasikia sauti hii, anasema Bwana mnakaa Malindi si mji mzuri wa kuinvest, Malindi si mji mzuri wa kufanya biashara. Baba anasema la hasha, ni sumu iliyo ndani yako inayokuzuia wewe kufanya biashara. Anaenda kuyeyusha masaya, na Baba anaenda kukuinua kwa kiwango kingine kibiashara katika huu mji wa Malindi. Wengine wakuone Baba akiwa amekuinua kibiashara katika huu mji huu wa Malindi, wengine waone ndoa yako ikiwa na amani katika mji huu wa Malindi, wengine wakuone ukiwa unafanikiwa. Mpe Baba sadaka nzuri ya makofi. Amen. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaweza kusongea kwa madhabahu masaa unayesema kuna sumu iko katika maisha yangu, ninakutazamia wewe Kristo uweze kuyeyusha sumu yote. Ni sumu ya magonjwa, ni sumu ya umasikini. Baba ondoe kwako katika ibada hii. Sogea kwa madhabahu masaa ukiwa unainua mikono yako juu, ukiwa unainua mikono yako juu, ishara ya kuamini yeye ni Mungu mwenye nguvu aweze kuondoa sumu zote. Wana wa Israeli wakaamini kuwa wanapoinua macho yao na kutazama nyoka wa shaba watapokea uzima. Hakuna daktari aliyewatibu, hakuna mganga aliyewatibu, hakuna baba daktari aliyewapa dawa. Walipoinua macho yao tu kutazama nyoka wa shaba, uzima wakapokea, sumu ikayeyuka kwa miili yao. Tazame Kristo Masaya kupitia kwa ibada hii. Inua mikono yako, nyosha mikono yako juu, macho yako yaelekeze kwa msaada wa mbingu. Sumu zote kwa maisha yako zikayeyuke, Baba akiachilia msaada kwako. Wewe ndio ni mwanabiashara, wewe ndio umejaribu kutafuta kazi, lakini maana kuna sumu iko ndani yako, popote unapoingia unakataliwa. Baba achilie msaada kwako kupitia kwa madhabahu haya, kupitia kwa madhabahu haya, kupitia kwa ibada hii, msaada wa mbingu upatikane kwako. Nyoka wa shaba anainuliwa. Nyoka wa shaba hawezi kuachilia msaada kwa wana wa Israeli, ila ni kwa neno Baba tu ametamka akasema, yeyote anayetazama nyoka wa shaba atapokea uzima. Kuna neno Baba amenituma nalo katika mji huu, yeyote anayetazamia msaada wake ni kwa ajili ya afya yake, ni kwa ajili ya maisha yake, ni kwa ajili ya ndoa yake, ni kwa ajili ya masomo yake, ni kwa ajili ya biashara yake, ni kwa ajili ya maisha yake. Baba anaachilia msaada, Baba anaachilia msaada. Mwende kwa imani Masaya, mikono yako umeinua, macho yako uko unaelekeza kwake. Oh Yesu wangu, macho ya wana wa Israeli inaelekea tu kwa nyoka wa shaba na sumu inayeyuka. Bwana Yesu umeinuliwa juu zaidi ya nyoka wa shaba katika madhabahu yetu uliyokuinulia mahali hapa. Yeyote anayekutazama jioni.
Kuna magonjwa yamemchokesha, kuna hali imemchokesha, kuna hali ya vita kwa ndoa imemchokesha, kuna hali ya kukataliwa imemchokesha, imekuwa kama sumu kwa maisha yake. Kuna mwingine magonjwa yamemchokesha, anakutazama wewe Bwana Yesu, anakutazama wewe katika ibada hii, anaelekeza macho yake kwako. Wewe ni zaidi ya joka wa shaba, achilia msaada kwake, achilia msaada wa mbingu kwake. Walio wagonjwa wakipokea uzima, walio katika vifungo wakifunguliwa, wanahitaji baraka ukiachilia baraka kwao katika jina la Yesu Kristo.
Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Yahweh. Macho yetu twayaelekeza kwako, tuangalie Baba. Macho yako ya huruma tuangalie, tuangalie Yesu. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Maisha ni magumu, twahitaji msaada, tuangalie Yahweh. Sisi wana wako tunakutamani, tuangalie Baba. Macho yetu twayaelekeza kwako, tuangalie Baba. Macho huruma tuangalie Yesu, angalia Baba. Oh, sisi wana wako tunakutamani, tuangalie Baba. Ya dunia yametuchosha Yesu, tuangalie Baba. Mwingi wa rehema ni wewe Yesu, tuangalie Baba. Mwingi wa rehema ni wewe Yesu, tuangalie Yesu. Magonjwa yametutesa Yesu, tuangalie Baba. Wanao angalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Macho yako ya huruma ututazame, tuangalie Baba. Ya dunia yametuchosha Yesu, tuangalie. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Baba. Jehova angalia, Masia angalia, Yesu angalia, angalia magonjwa yote, angalia shida za wanao, angalia Baba, Yesu angalia, angalia, Masia angalia, oh angalia, oh angalia, Yesu angalia, Baba angalia, angalia, Yesu angalia, Masia angalia, angalia ndoa zao, angalia afya zao, angalia wanabiashara, angalia Baba, angalia watoto, angalia, maana sisi wana wako tuko mbele zako, utuangalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, utuangalie Baba. Sisi wana wako tuko mbele zako, utuangalie Yahweh. Oh, macho yako ya huruma utuangalie, utuangalie Yesu. Baba.
Yesu. Kila somo ya kuabudu shetani ipigwe masaa. Kila roho isiyokuwa ya Mungu hapa ninaachilia moto, ipigwe, ipigwe. Sumu iliyokamata masomo yako hapa ninaipiga katika Yesu, itoweke, yeyuka masaa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kila somo iyeyuke kwa maisha yenu, sumu iliyokupiga iliyo ya maisha yako ipigwe masaa katika Yesu. Sumu kwa maisha yako ninayeyusha katika Yesu. Kila somo ipigwe, kila somo ipigwe katika jina la Yesu. Kila somo ipigwe kwa maisha yako, kila somo hapa ninaachilia moto, kila somo, somo ya kukataliwa, somo ya kukataliwa ipigwe masaa. Kila kinachoanzisha hakifanikiwi, hiyo somo ipigwe. Somo kwa maisha yako ninayeyusha katika jina la Yesu. Somo kwa maisha yako iyeyuke katika jina la Yesu. Somo yako hapa ninaachilia moto, hapa ninaachilia moto, kila somo yeyuke katika Yesu. Moto ndani yako, kila somo kwa maisha yako, la kukataliwa, kila mifumo, laana, maagano yanayokutesa, lose the mighty name of Jesus. Hapa ninaachilia moto, hapa ninaachilia moto, kila somo ipigwe katika jina la Yesu. Hapa ni musako, kila somo teketea haraka, yeyuka kwa maisha yake, yeyuka kwa maisha yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sumu kwa maisha yako iyeyuke katika jina la Yesu. Pokea kibali kwa maisha yako, sumu zote iyeyuke kwa maisha yako. Mama kufuatilie kupitia kwa madhabahu haya katika jina la Yesu. Kwa maisha yako ziyeyuke katika jina la Yesu. Kila somo kwa maisha yako zipigwe masaa mosako mosako mosako. Kila somo, somo ya wazimu ipigwe, roho ya wazimu, hiyo sumu ya wazimu ninaikamata hapa, ipigwe haraka katika Yesu. Roho ya kuchanganyikiwa, wazimu wa kimapepo, lose the mighty name of Jesus. Sumu zilizokamata akili zako hapa ninazikamata, ziyeyuke haraka kwa mwili wako, kwa akili zako, ninaachilia mosako, mosako, roho ya kuchanganyikiwa, sumu iliyokamata akili zako, lose the mighty name of Jesus, ipigwe masaa katika jina la Yesu. Kila somo zipigwe masaa, maisha yako yaachiliwe. Kila somo ipigwe kwa ndoa yako, sumu ya talaka, sumu ya kuacha, sumu ya mipango ya kando ipigwe. Hapa ni moto, hapa ni moto. Kila sumu yeyuka kwa maisha yake, achilia maisha yake, achilia ndoa yake katika Yesu. Kila somo ipigwe. Hapa ni moto, hapa ni moto. Kila somo iyeyuke ndani yenu. Sumu iliyokamata maisha yako hapa ninaikamata, hapa ni moto. Tetea haraka katika jina la Yesu. Ninaachilia msako wa moto na mswa. Kila somo ipigwe haraka katika jina la Yesu. Kila somo iyeyuke ndani yenu haraka haraka. Waliokamata destiny yako hapa ninaikamata, hapa ninaikamata. Maisha yako yaachiliwe. Roho ya magonjwa kwa vifungo iyeyuke haraka, kila iyeyuke ndani yako katika Yesu. Sumu ya kukataliwa, vifungo, maagano ya ufalme wa giza, hapa ni moto. Tetea, achilia maisha yake, achilia ndoa yake, achilia maisha yake. Hapa ni moto, hapa ni moto katika Yesu. Kila somo itoweke, iyeyuke hapa, hapa ni moto, hapa ni moto. Kila somo ziyeyuke katika Yesu. Maisha yenu yaachiliwe. Destiny ya kuabudu shetani, hapa ni moto. Tetea, tetea haraka, kila somo iyeyuke kwa maisha yako. Roho ya kukataliwa, vifungo, maagano yote, lose the mighty name of Jesus. Kila somo hapa ikamatwe, ikamatwe. Ufalme wote wa giza ndani yako hapa ninaisha katika Yesu. Maagano yote ya giza yapigwe, kila somo ipigwe, kila somo ipigwe. Hapa ni musako, musako, kila roho ipigwe haraka katika Yesu. Kila somo ipigwe, hapa ni moto, hapa ni moto. Kila somo ninaikamata. Ufalme wote wa giza, roho ya malikia, utawala wa baharini, hapa ni moto. Tetea, tetea haraka, haraka, ushirika wenu katika Yesu. Hapa naachilia musako wa moto na mso, ufalme wa giza hapa upigwe, hapa upigwe, hapa kwa